Kwenye trending tabu reliable now kwenye Bongo Flava kibongo bongo ni stories kuhusiana na namna ambavyo kazi za sanaa zimekuwa zinaendelea kuwalipa na kuwatengenezea mtonyo mrefu zaidi wasanii ambao wanashiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye kufanya kazi zao za sanaa. Right now we're having a best stories kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Ebane, hivyo nakumbuka it was yesterday, yes, ambako tumeona official teaser kwenye mtandao wa YouTube wa mshikaji wetu wa kuitwa Vanny Boy, moja kati ya watu ambao wanataja by the way kuja kufanya kitu kingine kikubwa sana. Kupitia kwenye mtandao wa YouTube wa Nora Fatehi imewekwa teaser ya ngoma ya Rayvanny Vanny Boy kutokea Wasafi Usafini pale akiwa na Nora Fatehi. Sasa within a 6 hours ngoma ilikuwa imeshagonga almost 1 million viewers ndani ya masaa 6 tu. Imagine, just a teaser and the song video is not even out yet. Da, kweli dunia haiko fair yani. Kweli ukaamua uvunje rekodi zetu kwa teaser. Vanny Boy kaka emoji shukran. Bila shaka Sharukani atakuwa sijui kaangalia naye hii kitu, hit song only, WCB for life and malengo aka hashtag, naona comment kama zote. Hiyo ni bandiko kwenye Instagram account ya CEO wa Records Label ya WCB Diamond Platnumz, moja kati ya wana ambao wameonekana kuwa na power kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nowadays kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ni kama jamaa ana mind hivi in a positive way kwamba inakuwaje Vanny Boy amevunja rekodi yake ambayo alafu in terms of teaser, yani bora hata ingekuwa ni official release, lakini ni teaser yani, unaona, alafu tayari mzigo umedondoka hivi kwenye YouTube, shughuli imeshakuwa balaa kubwa sana by the way, na ni moja kati ya platform kubwa sana ambazo sasa hivi zimeendelea kuclick kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Inabidi uifahamu hii kama ulikuwa uifahamu by then kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu ni moja kati ya chemba ambalo linakupa hii update mbalimbali za masuala ya burudani kutoka kibongobongo, na kwa sababu tumedhamiria mwanangu, nafikiri una kila namna kuendelea kuenjoy na kufurahia pia ubora wa taarifa zetu ambazo mara kadhaa tumekuwa tunaziweka hapa kupitia kwenye YouTube. Yes, tayari mpaka sasa hivi nimepita kwenye YouTube channel kwa ajili ya kuweza kufahamu update ya kile ambacho kimeonekana. Tayari kumeonekana kuna mambo mengi sana. As msanii wa muziki kutoka Records Label WCB Vanny Boy amevunja rekodi ambayo alikuwa anaishikilia Diamond Platnumz ya kufikisha watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube ndani ya masaa machache zaidi. Sasa hiki ni kionjo tu ambacho Rayvanny kashirikisha na au kashirikiana na msanii wa kike kutokea nchini Canada ndani ya masaa 6. Kionjo hicho kimefikisha watazamaji milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Hebu pata picha ikitokea official video, kwa maana video kamili itakuwaje. Baada ya kuandika Records Label, CEO wa lebo hiyo Diamond Platnumz ameandika maneno hayo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pepeta video teaser Rayvanny pamoja na Nora Fatehi, 1 million viewers within a 6 hours. You imagine, just a teaser and song and videos is not even out yet. Can you guess? Can you imagine nini ambacho kinaonekana hapa my dear? Ni moja kati ya kodi ambazo zinaendelea kuzungumzwa right now kwenye mitandao ya kijamii na mpaka tarehe 7 by the way, masaa 20 within ilikuwa na watazamaji zaidi ya milioni 2.8 kupitia kwenye official YouTube channel ya Nora Fatehi. Kwenye hiyo teaser Pepeta Nora Fatehi akiwa na Rayvanny. It is just a music video teaser, not official release. So imagine, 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 guess how. Sasa maswali yamekuwa mengi sana kwa baadhi ya washikaji ambao wameenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii wakizungumza kuhusiana na huu hapa mchakato. Wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba huenda kama Nora Fatehi ni msanii mkubwa sana, instead of kutengeneza performance nzuri ya Vanny Boy na yeye imeweza kutengeneza kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kuappreciate sehemu ya watazamaji kuweza kupata nafasi ya kuweza kupita kwenye mtandao wa YouTube na kuweza kuview, kwa maana ya kutazama sehemu ya kazi ya sanaa ambayo inaonekana kwa kiwango kimoja ama kingine kupitia mtandao wa YouTube. Sasa huyu Nora Fatehi talking about ana follow zaidi ya milioni 6.9 kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa huyu ni actress, producer, alafu pia ni self-taught dancer. So ni moja kati ya wana ambao pia wanafanya vizuri kwenye eneo hilo. Wakati akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 6.9 akiwa anaelekea milioni 7, Vanny Boy kutokea Records Label WCB ana wafuasi milioni 3.7 kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Anasema numbers don't lie, yeah? By the way, unaweza kusema kama Nora Fatehi anaweza kawa anajulikana sana. So kama inaonekana kama Vanny Boy anaweza kama amepitia upepo wa Nora Fatehi instead of kuweza kutengeneza kitu kikubwa na mwisho wa siku Upepo unaweza kuwa umeendana naye zaidi na kufikia hatua ya kuweza kuclick kwa namna moja ama nyingine kwenye eneo hilo. Watu wanasema Van katumia fursa kuwini kwenye hilo kwa sababu inaonekana kama biography za watu hawa wawili kwenye Kiingereza pamoja na Kiswahili unaweza kuwa umeona, kwa maana biography pamoja na wafuasi ambao wanafuatilia kazi ya sanaa kutokea kwa Nora Fatehi pamoja na Vanny Boy kwenye moja kati ya collaboration kubwa zaidi ambayo inazungumzwa katika eneo hilo. Mbona watu wanabishana sana? Lakini ukijaribu kutizama kwenye Nora Fatehi ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanapata pia some posting kwenye mtandao wa YouTube wa T-Series ambao wana wafuasi kwa maana subscribers zaidi ya milioni 110 kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo Vanny Boy yeye kama yeye, walikuwa watu wanasema kwamba wao hawezi akafikisha hizo viewers within 6 hours. So kama amepata boosting kubwa sana kutokea kwa Nora Fatehi, moja kati ya wasanii kutokea kule nchini Canada ambao wanafanya poa pia kwenye kiwanda cha muziki kutokea kule nchini kwao. And by then hiyo ni moja kati ya comment kubwa sana ambazo zinazungumzwa right now kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini nimejaribu kupita pia kwenye some videos kwenye official YouTube ya Nora Fatehi. Ukiangalia ile latest views yake ni kama milioni 4.3 ambayo it was almost 2 years ago, na ilikuwa sio kazi ya sanaa hii. Inaona kama it was Nora Fatehi inasema wine is a dance choreograph so far. Kwa hiyo ni ukiangalia hiyo ilikuwa ni teaser by then. So far ukiangalia zingine hizi zina watazamaji kama milioni 3.4 kama ambao unatizama hapo, milioni 2.7. Hizo ni baadhi ya kazi ambazo yeye ameziweka kupitia kwenye mtandao wake wa YouTube. So Pepeta hii hapo wanasema the song will be released on 9 September, tarehe 9 mwezi September, but the teaser is on YouTube has reached 1 million viewers just for just hours. So hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana Vanny Boy. Inaonekana hata meneja naye anatambua nguvu ya collab ya Vanny Boy kwa namna moja ama nyingine. Watu wengine wanasema Nora ngoma zake nyingi zinakuwa uploaded kwenye T-Series wakati channel yake ana upload vitu vya kawaida. It knows the hit. So inaonekana kama ile fan base ya WCB pia nayo inaweza kawa wanasema kama imeplay role yake pia kuweza kulifanikisha hili. By the way, unaweza ukasema katika eneo hilo, lakini hapa ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini Nora Fatehi kupitia mtandao wake wa kijamii anasema, "I'm so excited to announce that our song Arab Chidaga has been nominated for." Hii ni Insta tu, alafu unacheki ni ameonekana kuwa na nguvu kubwa sana pia, watazamaji zaidi ya milioni 1,315,506 kwa maana ya viewers kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa inakuwaje? Unaweza ukajaribu kuangalia kibongobongo wa Hindi. Sasa ukijaribu kutizama hapa ni kama Instagram imeweza pia kutengeneza kitu kikubwa sana kwenye kupush kazi ya sanaa ya Vanny Boy akiwa na Nora Fatehi kuweza kufikia katika kiwango kile. Jana niliwauliza kilichofanya Aslay pamoja na Alikiba ikimbize mpaka nambari 1 kwenye mtandao wa YouTube. Sababu zikawa nyingi sana, si ndio eh? Watu mwisho wa siku wakatrend, na sasa hivi Vanny Boy yuko nafasi ya pili pale kwenye trending tab kwenye YouTube mara baada ya ngoma ya official Aslay pamoja na Alikiba, King Kiba na Aslay kwenye ngoma yao hiyo mpya. Mzigo huko namba 2 on trending. Hiyo ni teaser, just a teaser. So watu wanasubiri kuangalia namna gani ambavyo hizi kazi za sanaa zinaweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi katika watu ili kuweza kuleva maisha yao ya kazi ya sanaa yaweze kuendelea kupiga hatua na kuweza kusogea zaidi na zaidi. By the way, ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaendelea kutembea kwa namna moja ama nyingine, na nikwambie tu hiyo ni kazi ya sanaa ambayo bado haijawa official release. Sasa Vanny Boy yeye anatengeneza kitu kikubwa zaidi na maisha yake pia tunaamini ataendelea kuwa kukaa katika mstari wake, lakini hii ni historia nyingine kabisa nzuri kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, kutokea kwa Vanny Boy kutoka WCB, kutokana na kazi ya sanaa ambayo tayari yeye amekwisha kuifanya. Just a teaser tu hiyo ambayo sasa hivi imefikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.8. And talking about one day unaweza kukuta imeshafikisha watu milioni 3 by the way. So hii hapa ni issue nyingine kubwa sana, na hata ukipita pia kwenye Instagram account ya Vanny Boy, ukipita kwenye kile ambacho kinaonekana kuzungumza sana kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukaona maana halisi ya kile ambacho kimeweza kuzungumza, na nimeona pia hata Vanny Boy mwenyewe amekuwa impressed sana na hii movement mara baada ya kuweza kufanya kitu kikubwa hicho. Anasema Pepeta teaser out now, link in my bio. So unaweza ukaendelea kufanya utaratibu wa kumuunga mkono kwa kwenda kutizama kazi kubwa zaidi akiwa na Nora Fatehi, moja kati ya wasanii ambao wanataja kuwa na ngoma kabi kubwa by the way, siku 3 kabla ya kwenda kupasha official release kutokea kwa Nora Fatehi pamoja na Rayvanny. Anasema, "Have you guys seen the official teaser yet?"
So ameendelea kuposti pia kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram without tag, kwa maana hajamtag Vanny Boy. Sasa inakuwaje yani Nora, mbona kama unayumba Nora bana? Wewe si umtagi Vanny Boy hapo, watu wa usafiri waendelee kuenjoy na kula kuku, waendelee kula bata. Yo boys and girls, ladies and gentlemen, you can drop a comment hapo chini kuhusiana na huu mchongo. Unafikiri ni nguvu ya wafuasi wa Nora Fatehi pekee ndio imeweza kulifanikisha hili, kwa maana ndani ya masaa 6 ngoma hii hapo ya Pepeta ikafikisha viewers zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube, ama ni nguvu ya WCB members and stuff kwenye kile ambacho kinaonekana? Lakini the stories nyingi sana zinazungumzwa. Kama unakumbuka, kulikuwa kuna ngoma pia Kiuchila pamoja na Eddy Kenzo inaitwa Pepeta, lakini kuna ngoma kama Chin Bees Pepeta, Masaud pia nao waisha yoimba ngoma inaitwa Ipepete. So Vanny Boy pamoja na Nora Fatehi wamekuja pia na ngoma yao ya Pepeta, lakini Twanga Pepeta pia wapo, si ndio? Sasa kama kuna quotation fulani hivi ambazo zinaonekana kama zinasimama katika eneo hilo, kama jina moja yani ni track ambazo zinafanana kwa namna moja ama nyingine kwenye kile ambacho unaweza kuzungumza. So you can drop a comment hapo chini, usisahau kusubscribe.